Lillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Kwa kweli ilikuwa imetosha maneno aliyosema Shekhe Juma na Shekhe Rajab, nafikiri alizungumza adhama ya Mtume, na Shekhe Juma naye akazungumza namna gani magonjwa tuliokuwa nayo, akatuweka uzuri tujirekebishe. Ilikuwa imetosha. Mimi labda nitakazia tu kidogo maneno ya Shekhe Juma kuhusu vijana wetu walioandaa hadhara hii tukufu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema yu'ti al-hikmata man yasha wa man yu'ta al-hikmata faqad utiya khairan kathira. Mwenyezi Mungu anampa hikma anayemtaka, na mwenye kupewa hikma amepewa kheri nyingi. Lakini hikma ni nini? Al-Allama Ibn Qutayba anasema al-hikma al-ilmu wal-amal. Hikma ni ilmu na ibada. Hiyo ndio hikma. Ukikusanya mambo mawili, ilmu na ibada, kinachozalika ni hikma. Ndio maana al-Imamu Thauri ni mwanafunzi wa al-Imamu Abu Hanifa, alisoma na al-Allama Muhammad bin Yusuf, al-Sheikh Sufyan Thauri na wenzake wakashughulika na kuandika vitabu. Lakini baadaye al-Imamu Sufyan Thauri anasema ishtaghala Muhammad bin Yusuf bilibada fa awrathathu alhikma. Muhammad bin Yusuf baada ya kusoma alishughulika na ibada, ile ibada ikamrithisha hikma, akapata hikma. Sisi tukashughulika na kuandika vitabu, vitabu vikaturithisha husumat, tukawa tunagombana magomvi, mbona ibara hiyo hapo ukutia irabu vizuri, mbona hapo ukupaeka sawa. Kwa hiyo nataka kusisitiza upande wa ilmu, vijana wetu wasome ilmu. Baada ya hadhara hizi wanazozifanya ni hadhara tukufu, lakini wende wakasome ilmu. Wanachuoni tunaotegemea, nathiqu biilmihim. Sheikh Juma ni mwanachuoni mkubwa, tunaitegemea ilmu yake, wende wakasome, itapendeza zaidi, kwa sababu ilmu ni miongoni mwa akabati, vikwazo vitakavyotuzuia amali zetu zisifike kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni ilmu. Ibn Rasalan katika Zubadi yake imesema, waman bighairi ilmin ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbalu, ambaye anafanya ibada pasina ilmu, ibada zake ni marduda, anarudishiwa mwenyewe, hazikubaliwi. Kwa hiyo miongoni mwa akabat, shukrani ya Sheikh, miongoni mwa akabat, vizuizi vitakavyozuia watu amali zao zisifike kwa Mwenyezi Mungu na ilmu. Ingawa ziko akabati nyingine. Hadhara hii ina watu wengi wataka kusema, muda hatuna maskini, lakini ziko akabati nyingine. Miongoni mwa akabati zinazozuia watu wasiweze amali zao, wale alhafadha, malaika wale wanaochukua amali kuzipeleka mbinguni. Kila mbingu ina malaika ambaye anazuia kwa sababu ya sifa fulani. Kwa mfano, wingu wa kwanza kuna malaika anaitwa sahibul ghiba.
Sahibul ghiba ni malaika wa kusengenya. Wewe ikiwa ni msengenyaji mzuri, mtu wa ubuyu, umefahamu, basi wewe utahiji, utasali, utafanya ibada, lakini ukifika wingu wa kwanza, amali zikifika pale pale wingu wa kwanza zinazuiliwa, ambia mpeni mwenyewe, mpigeni nazo usoni. Huyu ni mtu mkubwa wa kusengenya. Maana Sayyidina Abubakar ni Siddiq alikuwa akitembea na jiwe katika mdomo wake, anatia jiwe kabisa ili asiseme kitu kwa ajili ya mambo ya kusengenya. Na kusengenya ni gonjwa katika magonjwa makubwa. Lakini gonjwa la pili ni la fahari. Mtu kitu kidogo lazima afanye kwa fahari kubwa, lakini malaika wa fahari uko wingu wa pili. Ukienda amali zikipelekwa wingu wa pili, atakwenda zizuia malaika wa fahari. Huyu kweli kaswali, kafanya ibada kweli, lakini kwa fahari huyu hawezekani. Ni mtu wa kujifakharisha, mtu wa kujiona na mambo makubwa nani. Malaika watatu ni malaika wa kibri. Kibri, ukubwa, kupenda ukubwa ni magonjwa yetu tuko nayo, lakini ni malaika yuko wingu wa tatu, atazuia amali nzuri. Umefanya amali nzuri, lakini wingu wa tatu, zikifikishwa wingu wa tatu, amali zitarudishwa, kwa sababu yuko malaika. Kwa sababu bwana alikuwa akijifanya mkubwa kwa wenzake, kila jambo mbele apewe yeye. Huu ni mtihani mkubwa. Amenugusa Sheikh Juma katika mambo ya magonjwa, ndo nataja magonjwa hivi. Gonjwa la nne ni la ujubi. Malaika wa ujubi uko wingu wa nne. Amali zikifika wingu wa nne, kama wewe ni mtu wa kujiugua sana na kujiona sana, mambo yako yani kila unaivaa vizuri ni wewe, kofia nzuri unayo wewe, kanzu nzuri, wengine wote hawawezi, wewe mtu wa kujiona wewe, habari zako zitaishia wingu wa nne. Lakini wingu wa tano ni alhasadi, gonjwa alilosema Sheikh Juma. Hapo ndo alikuwa napopakusudia mimi alikuwa nasafiri nenda hapo. Gonjwa la hasadi, watu wana hasadi. Hasadi ni batarul haki, kuichukia haki. Sheikh, mtu aeleza kitu cha haki, wewe shekhe unachukia. Shekhe, hutaki haki. Kwa hiyo mwenzako anafanya kitu cha sawasawa, wewe hukitaki, ndio hasadi, unachukia haki. Kwa hiyo amali zako zikifika wingu wa tano zitazuiliwa kwa hasadi. Lakini wingu wa sita kuna malaika wa rehma. Tunatakiwa tuishi. Mwenyezi Mungu ametupa vipato, wengine wana vipato vikubwa, wengine wana afya nzuri, wengine na wengine ni watu madhaifu, wengine ni watu wanyonge. Kwa hiyo tuwahurumie wale ambao hali zao ni nyonge. Kwa hiyo mtu unaishi na mwenzako ana hali nyonge, wewe umepewa kipato kikubwa, una nafasi kubwa, humsaidii, maana yake huna huruma. Kuna mafukara, kuna mayatima, kuna watoto wadogo. Laisa minna man la yarham saghirana wa yuwaqiru kabirana, si katika sisi asiyemhurumia mdogo wetu wala asiyemheshimu mtu mzima. Kwa hiyo malaika wa rehma yuko wingu wa sita. Amali zinaweza zikapita kote, zikifika kule kwa huyu ana nafasi kubwa, lakini hana huruma na wenzake, hasaidii mtu huyu, basi amali. Lakini kenda hija huyu abwataka kama kenda hija, rudisheni ibada zake, hazendi. Malaika wa mwisho ambaye yuko wingu wa saba ni wa ria, aria, wa kujionyesha kwamba wewe wafanya amali kwa ajili watu waone. Kwa hiyo pale ukifika kwa wale watu wenye kujionyesha onyesha, watu wa sadaka, unatakiwa ukitoa mkono wa kulia, mkono wa kushoto usijue. Lakini sasa wewe unatoa mbele za watu, shekhe, una briefcase hasa, pangeni foleni hapa, nataka kuwagaia zaka. Hatari. Amali utafanya kubwa, lakini ikifika wingu wa mwisho zitakwenda zuiwa. Mimi bwana si msemaji bwana, mimi ni mtu wa kutoa darsa alifu na nini basi, wala si mwana wa chuoni kabisa. Katika wanachuoni ndio simo, lakini sasa kwa wenyewe na nini wenye hadhara yao nisije nikawakosea, lakini sikutegemea pia kama nitasema kufika hapa. Ifikiria mimi maneno yangu nitasema mawili tu yataisha, lakini sasa mambo ya kusema ndio yalivyo tena.
Lakini naomba munisamehe kama kuna mtu yoyote nimemkwaza, anisamehe. Wafakana Allahu lima yuhibbu wa yarda. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.